Uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kwa majina ni Simon Mzwanda kutoka jijini London nchini Uingereza. Leo katika Ukweli Mchungu 2020 2025 tutazungumzia tukio ambalo limetokea wiki chache zilizopita la kukamatwa mwandishi wa habari anayejulikana kwa jina la Eric Kibendera. Mwandishi huyu ambaye habari zake zilivuka mipaka ya Tanzania na kuripotiwa huko ulimwenguni. Leo nataka tuzifanyie uchambuzi yakinifu, na hapa nataka tujifunze kitu wa Tanzania. Jambo la kwanza kubwa ni kwamba taarifa ya kukamatwa Bwana Kibendera ilizagaa ulimwenguni kote na haikuwa siri, kwa maana jeshi letu la polisi lilikuwa likitimiza wajibu wake ama moja ya majukumu yake. Na sababu ya kukamatwa kwa bwana huyu kutokana na mambo sasa alivyokuwa ameieleza mbele ya vyombo vya habari ni hii: walimuita akakaidi wito. Baada ya kukaidi wito, ndipo jeshi la polisi likaamua kutumia uwezo wake wa kiintelijensia kuweza kumkamata Bwana Kibendera ili aweze kuja kuwapa ushirikiano jeshi la polisi. Sasa huo ni utaratibu ulimwenguni kote, sio jeshi la polisi la Tanzania tu, kote, na ndio maana ikaitwa police force. Sawa. Sasa Waingereza wanafanya, Wamarekani wanafanya, huko mnakohisi kwamba kuna uhuru wa vyombo vya habari wanafanya worse than hayo tunayoyafanya Tanzania. Mtaangalia tu baadhi ya video zetu hapo, mtaona matukio ambayo yanafanywa na baadhi ya mapolisi katika nchi za wenzetu. Tumeziweka hapo, zipo. Sasa utaratibu huu haukuwa ni utaratibu wa kishenzi. Utaratibu uliotumika ni utaratibu unaotumika dunia nzima. Lakini kwa nini vyombo vya habari vya nje viliripoti habari hii? Na viliripoti katika ule mlengo wanaotaka kusikia wao. Sasa ni kwa sababu wanafikiri kwa kufanya hivyo ni kuichafua Tanzania. La hasha, Watanzania nataka tuwe makini. Katika taifa la Uingereza vyombo viwili vya habari viliripoti, yani gazeti la The Times na gazeti la The Guardian. Yote haya yaliripoti. Lakini gazeti la The Guardian liliripoti kana kwamba tukio lile ni tukio ambalo linaloamsha hofu kwa waandishi ama uhuru wa kupashana habari katika taifa la Tanzania, jambo ambalo si kweli. Kama ingelikuwa ni hivyo, jeshi la polisi lisingetoka hadharani na kusema tuko naye Bwana Eric Kibendera. Wasingesema, wangekaa kimya, lakini walisema. Upande wa pili ama watatu, nataka tuangalie Watanzania. Tujiulize ili swali, nataka tujiulize mimi na wewe. Kwa nini unadhani viongozi wa mataifa makubwa wanaokuja Tanzania hawafanyagi interview na waandishi wa habari wa Tanzania? Jiulize swali, kwa nini? Alafu pili, wiki mbili zilizopita au tatu, Kabudi alikuwa Uingereza. Na alipofika Uingereza alihojiwa na BBC pamoja na BBC idhaa ya Kiswahili na BBC ya Kiingereza kwa lugha ya Kiingereza. Na yote walimhoji kulingana na ule mlengo wa habari wanaotaka kuzisikia wao. Walimhoji kuhusiana na issue ya upotevu wa amani, yani Azory Gwanda. Na hata alipoijibu hapo awali, watu waliidadavua na kuichakachua. Haikuwa kama ilivyotakiwa. Waliisambaza kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii, as if kama vile ndivyo Bwana Palamagamba alivyoongea. Sasa swali ni kwamba kwa nini viongozi wetu wanapokwenda katika mataifa yao wanapata nafasi ya kuhojiwa, na wanapokuja kwetu viongozi wao hawahojiwi na vyombo vya habari vya Watanzania? Nataka tujiulize. Alafu tatu, kwa nini vyombo vyetu vya habari vinakosa uthubutu hata wa kwenda kuwahoji mabalozi? Ni kwa sababu tunaowaona kama taswira za Watanzania zimesimama mbele, si Watanzania, ila wanaomiliki vyombo hivyo wengi wao ni wageni, wanafanya kazi kulingana na matakwa ya mabwana zao. Kwa hiyo mnapoona vitu kama hivi havipigiwi kelele, basi majibu ndio hayo. Wengi wanaomiliki vyombo vya habari Tanzania ni wageni, si Watanzania. Lakini jambo jingine la tatu na jambo jingine la mwisho ni kwamba utitiri wa wingi wa vyombo vya habari, utitiri wa vyombo vya habari ni kuhatarisha amani ya taifa la Tanzania ambalo tulikuwa nao kwa muda mrefu sana. Kwa sababu yako magazeti mengine ama viko vijarida vingine ambavyo hatukuwahi kuwa navyo Tanzania katika enzi zile, lakini leo tuko navyo, tumeviruhusu. Vinahatarisha usalama na amani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo lazima tuwe wazi. Hapo mwanzo gazeti moja lilifungiwa siku 7 tu, na baada ya kufungiwa siku 7 mabalozi walipiga kelele sana. Tukaja kugundua kwamba hawa wanaopiga kelele wako nyuma ya iko chombo cha habari.